Imedhaminiwa na Grace Products.
Zoazoa is the way to go. Zoazoa is the way to go.
Habari, naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Niko hapa kwa ajili ya kueleza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Hii ni dawa mpya na ya kisasa kabisa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride hata kidogo, lengo likiwa ni kulinda na kuboresha afya ya kinywa na meno ya mtoto. Mtoto ni taifa la kesho, tumlinde. Tunamlindaje? Ni kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku. Kama ana harufu mbaya ya kinywa, anatoa damu katika fizi, fizi zake zimevimba, au anapata ganzi katika meno, au meno yake yametoboka, au anapata miwasho, mkombozi wake na suluhisho lake limefika. Hakikisha mwanao anakuwa katika tabasamu angavu kila siku kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto. Asante.
Zoazoa is the way to go.
Kama ulivyosikia, soga ya kwanza inadhaminiwa na Grace Product. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi kwa kutumia vitu vya asili kabisa. Wanatumia vitu kama mazao ya nyuki, lakini matunda na mafuta ya asili. Ninazo hapa na Grace Product mbili. Hizi ni dawa ya mswaki. Wana product nyingi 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 nyingi, lakini hizi ni dawa za mswaki. Hii hapa ni dawa ya mswaki ya watu wazima.
Dawa ya meno bwana.
Dawa ya meno. Dawa ya meno, dawa ya mswaki.
Dawa ya mswaki unataka kupiga mswaki, dawa ya meno.
Dawa ya meno.
Dawa ya meno, excuse my Kiswahili, lakini wengi tunasema dawa ya mswaki.
Tuna mwenyewe nasemaga dawa ya mswaki, nimejifunza kupitia Grace.
Yaani dawa ya meno ya Grace Products. Hii ni zoazoa ya meno, lakini hii ni ya watu wazima na hii ni ya watoto. Yaani watoto hawatakiwi kutumia dawa ya mswaki ambayo ina fluoride. Sawa. Yaani hicho ni kitu ambacho hatujui wengi. Yaani wengi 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 tunatumia tu dawa, tunatumia mtu mzima na mtoto ndio hiyo hiyo. Hapana. Watoto wanatakiwa kuwa na dawa ya mswaki yao tofauti ambayo haina fluoride, na ndio Grace, bidhaa za Grace zimehakikisha hivyo, zimekuletea dawa ya mswaki, dawa ya meno ya mtu mzima na dawa ya meno ya mtoto. Sasa nikwambie hivi vimetengenezwa na viambato asilia kabisa kama vile aloe vera, lakini kuna microshine crystal ambayo inakufanya meno yako yang'ae. Lakini hii ya watoto sasa, kama nilivyokuambia kwanza, haina fluoride, kwa hiyo ina vitu ambavyo vinafanya meno ya mtoto wako yaweze kuimarika. Kama unavyojua meno ya watoto, kwa sababu ndio kwanza wanakuwa attacked na magonjwa mengi sana ya meno. Kuna mint, kuna aloe vera, kuna asali, lakini pia kuna propolis ambayo yeye inasaidia meno kuwa salama na pia inasaidia kupambana na vijidudu viharibifu. Hizi ni bidhaa za Grace Products ambazo zinapatikana kila sehemu, lakini kwa namba za simu kama unataka bidhaa hizi za Grace Products au unataka maelezo zaidi, kwa sababu wana bidhaa nyingi za nywele, za mwili, za uso, unaweza ukapigia simu kama 0758 9999, yani 9 ziwe 5 alafu 3, au 0782 805777. Okay. Soga yetu ya kwanza imedhaminiwa na Grace Products. Okay, twende sasa hiyo soga yetu ya kwanza tuongelee ni trending topic. Sasa wiki hii nadhani kama sio Jumatatu au weekend au wiki iliyopita, Mbwana Samatta ambaye sasa hivi anachezea club ya Aston Villa kule Uingereza, ligi ya Uingereza, alikuwa Watanzania tulikuwa tumefurahishwa sana baada ya Mbwana Samatta kujiunga na kikosi cha Aston Villa. Amenunuliwa kwa pesa nyingi sana. Tumeona kwamba kijana wetu jamani anafika mbali na anatuwakilisha. Kwa hiyo watu wana mapenzi kama yote.
Kama yote wapenzi.
Yaani watu mapenzi yamezidi. Lakini sasa mapenzi yamepitiliza to a fact kwamba watu wameanza, mashabiki especially wa hapa Tanzania wameanza kwenda kuwanatukana pages za Aston Villa, pages za wachezaji wa Aston Villa, wanasema kwamba Mbwana Samatta hapewi pasi, wanambania sijui nini. Yaani vitu vingi. So Mbwana Samatta jana akawa wiki hii akawa ameandika tweet akiwaomba mashabiki, nitaisoma. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter sasa, amesema mashabiki wa soka Tanzania, nafahamu kuwa mnanipenda kijana wenu na mnapenda nifanye vizuri katika timu yangu mpya, lakini nawaomba muache kutoa maneno ya kashfa yenye mlengo mbaya katika akaunti za timu za wachezaji. Binafsi mimi sifurahishwi.
Naona hayo ni maneno yake.
Na hayo majibu ya watu sasa Twitter.
Sasa watu wamemjibu vitu mbalimbali, lakini tuongee sasa.
Yaani
Ushabiki uliopitiliza unaweza kumharibia mtu maarufu kazi yake.
very true kabisa, yani inawezekana. Tunaona ushahidi tayari hapo kwa Samago. Kwa nini mtu, yani mimi nimesoma comments za Boke nilikuwa ninacheka. Yani kuna comment hiyo moja ya Twitter. Yani mtu ni kwamba yani kaamua kununua ugomvi, kaamua kuvaa, hamna hata ugomvi, lakini ndo kaamua yani kuvaa kwamba kwa nini kijana wetu, kwa nini utaambiwa namna gani. Lakini tukumbuke kwamba Samatta anawakilisha taifa na huko ameenda anatuwakilisha sisi, sio tu kwenye kucheza mpira, kwenye nidhamu, kwenye kufahamika. Watanzania ni watu wa aina gani? Samatta ndo anawakilisha sisi tuonekanike ni watu wa aina gani. Sasa tukianza mashambulizi mitandao ya kijamii isitupoteze kijana wetu, tunamkubali, tunamwamini, kaenda huko kwa ajili ya kuwakilisha taifa letu, eh? Taifa linamwangalia. Sasa tukianza maneno inamharibia, inaonekana hatuna discipline, na yeye ana discipline na kazi yake, na ndio maana kafika pale. Asingefika pale kama hana discipline ya kazi yake. Kwa hiyo mimi kwangu nasema ni kweli kuna ushabiki mwingine wanasemaga kipindi niko shule tulikuwa tunauita ushabiki maandazi. Yaani ushabiki maandazi, yani ushabiki mpaka tena, yani kama ni Amira ndo imezidi, kama sijui ndo iliki ndo ui, andazi ndo limekuwa limekaa hivi kama bomunda. Ushabiki mpaka ushabiki tena.
Amila ikizidi andazi linanuka pombe.
Unaona ndugu yangu, kwa inabidi kuwa kuna limit kidogo, yani sawa unanishabikia, lakini kuwa kuna limit, yani usitaki kuingilia makazi yangu na watu wengine, kwa sababu mikataba mingine ni mikubwa, it's worldwide. Kwa hiyo kuna namna Samatta sasa hivi yupo katika kitengo ambacho tunatakiwa tumuoneshe kijana wetu upendo, tumsupport kwa maneno ya ukarimu na kumtia nguvu na kuwaonyesha Aston Villa jinsi gani sisi we appreciated, kumuona kwamba kijana wetu yuko pale. Lakini tuwe tuna mipaka jamani.
Hiyo chafya au
Yaani Watanzania kwenye Instagram wewe wape title. Watanzania wana rule.
Wape jina.
ni Watanzania peke yao, maana hata Wakenya pia wanaongea Kiswahili.
Wakenya naomba nikwambie Wakenya hawaingii kwa Watanzania kwenye Instagram.
Wape jina Tanzania.
Wewe Wakenya, wewe unawajua Watanzania kwenye Instagram wewe?
We wape jina.
Nawajua.
Wakenya hawaingii chochote, ni Watanzania tu hawa.
Yaani nakwambia hivi.
Yaani mimi nakumbuka Miss Tanzania sijui ilikuwa nini, sijui amefanya nini, wakavamia akaunti hiyo ya Miss World, ilikuwa Miss World sijui, wakavamia tukana kama sana.
Jamani.
Wewe wakati nani na sijui Vanessa kamtambulisha mpenzi wake huko Rotimi, wamevamia huko Watanzania washavamia.
Ui.
Yaani Watanzania kuvamia
Yaani wanamuuliza Rotimi, uko serious au?
Yaani wako makini na habari ndio mimi.
yes, sijui huko sijui amepostiwa sijui Shade Room sijui Watanzania wamevamia huko account. Yes, kwa hiyo Watanzania kwa hilo swala la kwenye mitandao ya kijamii kwenda kutukana kwenye account za watu.
Wanaongoza.
Kwanza yani ni kitu ambacho watu wana, ni profession ya watu kwenye mitandao ya kijamii, kazi yao ni kutukana, na watu wana account hizo feki, kazi zao ni kutukana. Kwa hiyo lakini yani Watanzania wamezidi kwenye hilo swala tu la, yani wanapenda hayo, wanapenda hivyo vitu, tunapenda.
Alafu mtu unakuta kitu umeposti ni kizuri, lakini tu ili mradi atoe neno baya ukwazike.
Yes.
Ndo raha yake.
Ni kweli shabiki anaweza kumfanya labda mtu maarufu akafika sehemu nzuri, lakini yeye huyo anaweza akamshusha kutokana labda kimfano hivyo Samatta labda akaenda huko mambo yamekuwa mazuri, vile wanavyotoa maneno mabaya wale ambao wamemchukua Samatta wanaweza kusema kama ndio hivi bora urudi tu huko huko. Kwa hiyo hao mashabiki ndio wanaweza kumfanya mtu apate kazi au akose kazi. Kimfano, mfano mzuri mimi hapa. Mimi si natumia sana mtandao kwa Instagram nini, watu wananifahamu, wameniona hapa. Labda nikapostiwa kwenye page ya Dadaz, wakaenda kule wakaongea maneno machafu, nyinyi hawa watu wa Maya. Mwisho wa siku na najikuta Maya nimetolewa tena, sipo kwenye Dadaz kwa ajili ya huyu huyu mshabiki. Lakini huyu mshabiki anaweza akamfanya Najma akatoka hapa kwa ajili yangu mimi.
Kabisa.
Anaweza kaanza bora Mae huyu Najma hapo hamna kitu, kwa Najma akatoka nikabaki mimi. Kwa mshabiki wangu kasababisha huyu atoke kazini mimi nibaki. Kwa hiyo mshabiki ana uwezo wa kumfanya mtu akawa juu au akamshusha chini. Ni kuangalia tu huo ushabiki wako ukoje.
Usiwe mandazi.
Angalia basi na kazi ya mtu, sio kumharibia.
Yeah. Alafu pia na watu maarufu waangalie, unajua tuangalie pia tunavyosema watu maarufu na sisi included, tuangalie aina ya mashabiki ambao tuna.
Yes.
Unajua mashabiki wengine wanakuja kwa nia njema, lakini mashabiki wengine ndio huo shabiki maandazi. Kuna watu ambao just because unaniona kwenye TV, unanipenda labda ninavyotangaza, okay, you expect, yani una expect vitu vingi sana kutoka kwangu. I'll give you an example. Hawa sijui fans sijui nini na fans kwenye social media, especially now tuko nao karibu kwa sababu ya social media, anaweza akakustalk Yani ile kwamba akakubugudhi mpaka wewe yani ubinadamu sasa ukakutoka, yani ukapata hasira ukaanza kumjibu vibaya, alafu mwisho wa siku anaanza kusema kwamba wewe ni mtu mbaya, unajibu vibaya nini nini, just because mtu anakustoka. Yani mtu yani amekupenda vya kupitiliza. Yani okay sawa, na appreciate unanipenda, lakini sasa huo ufanzi wako umepitiliza.
Fanzi mpaka ufanzi tena.
Yani to a point unataka unanilazimisha tuwe karibu sana, na wakati
Anakulazimisha umchukie tena.
Kama ndugu yani.
mimi siko hivyo. Wewe ni shabiki, basi baki kuwa shabiki. Usitake tuwe na ukaribu huo. Hata kama nikiposti picha kila siku una comment thank you, unanipenda, you love the way natangaza, labda you love the way I dress, you love the way I am, thank you. Lakini just because you comment every day doesn't mean kwamba now utaenda DM unataka nikupe namba yangu. Nisipokupa namba yangu there is a problem. Now unakuja pale getini ITV unataka kuongea na Boke. Boke, mimi ndio yule nanili wa Instagram. Unajua kwamba tayari eti tu kwa sababu tu tumekutana Instagram tushakutana, kwa hiyo maana tushatengeneza eti urafiki, tushakuwa marafiki.
Na Insta una watu wengi, nani? Urafiki.
No, it doesn't work like that. Mtu wa Boke wa nanili na Boke wa Instagram au Boke wa kwenye TV na Boke ni watu wawili tofauti. Mimi niko hapa nafanya kazi, I'm trying kufikisha hiki ambacho ninachoweza kufikisha kwenu, lakini usichukulie that because niko hapa kwa na wewe shabiki basi mimi I'm entitled kwa wewe, yani siwezi.
Ndio.
Unaona, siwezi. Naweza tu kwa kiasi fulani, kwa accommodate, na ni vizuri kuwa na mashabiki. Ni vizuri mashabiki wako wanakufikisha sehemu, mashabiki wako wanaweza wakakuporomosha. It's true kabisa, lakini mashabiki pia inabidi wakumbuke kwamba huyu mtu anayemshabikia pia ni binadamu.
Yeah.
Kuna mipaka lazima iwepo. Huwezi ukawa tu marafiki na kila shabiki ambaye anakupenda. Kuna watu wengine ni psychos huko nje wako, kuna watu wengine ni stalkers, kuna watu wengine hawana nia nzuri, kuna watu wengine hata huwezi kwenda nao just because ni shabiki then I have to be friends with you. Hapana jamani, yani ndio hivyo, tunaweza tukasababisha tukapotezeana kazi.
Ila hii ya kusema wanatoa maneno machafu, ujue sio mashabiki tu.
Kabisa.
Pengine hata unakuta mtu anakujua, rafiki yako wa karibu, anataka tu akunange akuponde, anakaa akaunti
Ana kifekero. Ana kifekero.
anakusubiri umepost tu anaanza kukunanga, yani anakunanga anakumaliza.
Ana kifekero. Sasa huyo sio rafiki yako, kwani huyo ni mtu ambaye kweli I'm telling you, siku tuje hapa tuongee hizi akaunti za feki, kwa sababu hizi akaunti za feki zingine ni
Unajua
Ah.
watu mnawajua kabisa.
kabisa.
Tena mtu wako karibu kabisa.
Lakini sasa ndio uwezi ukajua kwa sababu jina jingine, picha nyingine, vitu wanavyoweka ni tofauti.
Ndo tena anatangaza, anasambaza information zako, kila kitu anasambaza, yani anasambaza everything about you. Shangaa watu wanajuaje kumbe kuna kamtu kafanzi ka uongo.
Kabisa. Yes. Sasa guys, soga hii yetu ya kwanza imedhaminiwa na Grace Product. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi asili ambavyo vyenyewe wanatumia mazao ya nyuki, wanatumia asali. Yes, so yani ni vitu ambavyo vya asili kabisa ambavyo vipodozi hivyo.
Asali hiyo.
Lakini hizi ni dawa za meno.
Dawa za mswaki.
Zoa zoa, hii zoa zoa ya meno, kuna zoa zoa ya mwili ya kupaka, lakini hii ni zoa zoa ya meno. Hii niliyoishika hapa ni ya mtu mzima. Sawa, ya mtu mzima kama sisi hapa tunatumia hii. Lakini hii hapa ni zoa zoa ya meno kwa ajili ya watoto. So ukienda kununua hakikisha kwamba watoto unawanunulia ya kwao na watu wazima unawanunulia ya kwao, kwa sababu vitu ambavyo viko huku watoto hawatakiwi kutumia, na vitu ambavyo viko huku watu wazima tushapita, kwa hiyo inabidi tutumie hizi za watu wazima. Kwa mfano, nilikuwa nimewaambia earlier hapo kwamba hii hapa ya watoto haina fluoride, lakini hii hapa watu wazima ina fluoride, kwa sababu watoto meno yao bado hayajakomaa, kwa hiyo hawatakiwi kuwa dawa ya meno wanayotumia haitakiwi kuwa na fluoride. Na hizi ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa vitu asilia kabisa. Kwa hiyo ni dawa ambazo ni nzuri kwa kutumia. Mimi natumia hapa, Grace alikuja katupa hizi, tunatumia wote.
Akatupa tena zote mbili.
Yes, mimi natumia hii hapa, lakini watoto nyumbani wanatumia hii. Kwa hiyo yani fresh tu, yani tuna dawa nzuri yani. Kwanza harufu mbaya mdomoni inakuwepo hakuna,
Kabisa.
Kabisa.
kwa sababu ina mint, kwa hiyo inafanyisha kwamba harufu mbaya ya mdomoni usiwe nayo kabisa.
Na ni tiba yani kwenye meno yako mwenyewe alisema.
Yes. Na pia inafanya meno yako yang'ae kwa sababu ina ile crystal shine ambayo inafanya meno yako yang'ae. Lakini kwa watoto inajenga kabisa meno ya mtoto, kwa sababu unajua watoto wana meno yao bado hayajawa developed, kwa hiyo vizuri, kwa hiyo wanakuwa wanaweza kushambuliwa na zile cavities, meno yanatoboka, meno ya nini. Kwa hiyo hii hapa inajenga kabisa na inaipa nguvu za hali ya juu meno ya mtoto wako yaweze kuwa mazuri kabisa, asipate matatizo ya meno, kupeleka kwa dentist kila siku hapana. So make sure kwamba ukienda kununua dawa ya mswaki unanunua dawa ya mswaki ya Zoa Zoa, dawa ya meno ya Zoa Zoa. Itachukua muda kati ya dawa ya mswaki na dawa ya meno.
Kuangalia hilo jicho.
Dawa ya meno ya Zoazoa, na hakikisha unanunua ya kwako pamoja na ya watoto. Right? Tunarudi na soga yetu ya pili.
Soga imedhaminiwa na Grace Products.
Zoazoa is the way to go.